Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Aidan Jimana. Hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezo, taarifa na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakujia kila siku kupitia Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Tunafahamu stori kubwa ni dabi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Leo ndio siku ile ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa kiasi kubwa na watu wengi kutokea maeneo tofauti tofauti. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 9 2025, lakini tunafahamu kinachoendelea katika uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Aidan Jema kupitia Uhondo TV ni maana kupitisha kwa kiasi kubwa kwenye zile highlights ambazo zinaendelea katika uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Stori kubwa ni dabi ya watani wa jadi, lakini tunafahamu dabi ambayo ina mvuto kwa kiasi kubwa barani Afrika, lakini pia Afrika ya Kati, Afrika Mashariki, Tanzania, Dar es Salaam na maeneo tofauti tofauti ndani ya Tanzania, lakini pia out of the nation of Tanzania, ambao tunasema kwamba ni dabi ambayo inashika namba 5 kwa ubora barani Afrika, lakini ni dabi ambayo ina mvuto kwa kiasi kubwa kwa sababu mashabiki wanatokea sehemu tofauti tofauti ambao wanapata nafasi ya kuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunafahamu kwamba ni uwanja mkubwa ambao unaingiza mashabiki takriban 60,000, lakini namna ambavyo unaona mtazamaji wa TV kupitia maeneo tofauti tofauti, uwanja tayari umeshaanza, mashabiki washaanza kuingia katika uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kingine ambacho naweza nikakizungumza kwa kiasi kubwa ni kutoa maybe tunasema kwamba credit au kuweza kutoa maybe tunasema kwamba kile kitu ambacho amekuwa anakifanya jeshi la polisi, ulinzi umeimarishwa kwa kiasi kikubwa. Lazima utoe pongezi kwa kiasi hicho, kwa sababu ni mchezo ambao unahitaji intention, mchezo ambao unahitaji high security kwa kiasi kubwa ambao inabidi iwepo. Namna ambavyo unatazama mtazamaji wa TV, jeshi la polisi nafanya kazi kubwa kwa kiasi hicho kuhakikisha mchezo wa dabi ya watani wa jadi ambao tunasema kwamba ni Young Africans Sports Club against Simba Sports Club, ulinzi unaimarishwa kwa kiasi kubwa kwa sababu ni mchezo ambao mashabiki wanatokea sehemu tofauti tofauti. Mashabiki wana asilimia kubwa sana ya kuweza kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa kutokana maybe na dabi kubwa ambao tunasema kwamba ni dabi ambayo inafuatana na watu wengi, lakini tunasema kwamba motisha, hamasa ambazo zinaendelea kufanyika kwa kiasi kubwa TFF ambao tunasema kwamba Tanzania Football Federation ambao tumeona kwamba ipo imara kwa kiasi kikubwa, bodi ya ligi pia, kwa sababu ni ngao ya jamii ambao inatoa kama tunasema kwamba introduction au direction kuelekea kuanza kwa ligi ya NBC Premier League msimu 2025 2026. Kwa cha kwanza ni kusifia jeshi la polisi kulingana na ulinzi namna ambavyo umeimarishwa, kwa sababu kuna mashabiki ambao wamekuwa wanazua gumzo kwa kiasi kikubwa kwenye mitandao ya kijamii, mchezo mkubwa, lakini kutokuwepo kwa amani, lakini kutokana na uwepo wa jeshi la polisi unaweza kusema kwamba ulinzi unaimarishwa kwa kiasi kubwa, namna ambavyo unatazama kwa kiasi hicho watu kutokea maeneo tofauti tofauti na wameanza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho naweza nikasema kwamba ni mchezo ambao utakuwa wa kuvuta ni kuvute. Ukiachana na ndani ya uwanja au in the pitch, bado naona kwamba nje ya uwanja kuna mashabiki wengi au kuna burudani ambayo inaendelea kwa kiasi kubwa. Mashabiki tunafahamu kwamba wanapenda burudani, wanapenda soka, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinawavutia maybe ukiachana na in of the pitch, kwa sababu tunafahamu kwamba ni mchezo ambao utakuwa wa intention. Simba Sports Club miongoni mwa timu ambayo inaimba kwa kiasi kubwa barani Afrika, the same scenario katika upande wa Young Africans Sports Club, sio timu ya kawaida, ni timu kubwa ambayo inaimba barani Afrika.